Naam, serikali inahimizwa kuzifidia familia za waandamanaji wa Gen Z waliouawa wakati wa maandamano ya mswada wa sheria ya fedha mwaka 2024 yaliyofanyika nje ya majengo ya bunge. Mbunge wa Manyatta Mukunji Gitonga amesisitiza kuwa vijana waliouawa hawakuwa na silaha na hivyo kuitaka serikali iwajibike kikamilifu kwa matukio ya siku hiyo. Zaidi ya hayo, mbunge huyo alidai kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi kuchunguza kwa kina mauaji hayo.
I want to call upon the government, if they have an alternative documentary of what transpired, they should be able to release it. And they should compensate zile familia ambazo zilipoteza watoto wao mia kwa mia, kwa sababu hiyo ilikuwa kitendo ya unyama for people who are actually speaking for something that is in the constitution of this republic. And it is also a shame that lazima tungoje mpaka BBC itoe documentary ndio tuanze kujibu maswali za ile maneno ambayo imefanyika na watu wameona.